Bunda FM.
Ewe Mungu wa mbinguni, ndiye Mungu wa ajabu, uliyeniangazia mwanga moyoni mwangu. Jua litokapo asubuhi na lizamapo jioni, la utangaza ukuu wako. Hakika wewe ni Mungu mkuu.
Bunda FM.
Kanipa uhai niishi duniani Mungu. Kanibadilisha Mungu amenibadilisha. Kanipa hekima ya kumjua Mungu.
Haya, kanibadilisha Mungu, kanipa hekima ya kumjua, wimbo kutoka kwa Elias Stefano. Na umesikia wimbo huo mzuri kabisa, lakini nipo na mhusika mwenyewe kabisa katika siku hii ya leo ya tarehe 13 ya mwezi wa 8 ambaye ni Elias Stefano. Habari?
Salama.
Kwa poa kabisa.
Ya, mimi niko poa.
Kanibadilisha Mungu. Kwanza kwa wanaotusikiliza hivi sasa labda wangependa wafahamu naitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Elius Stephen. Ndio.
Okay, kutokea.
Ya, nimetokea Lamadi.
Kwa nini ulikaa na kutafakari na kuamua kutoa huu wimbo Kanibadilisha?
Nitoa huu wimbo kwa sababu kuna mambo mengi tunapitia na tunatoka hatua moja kuelekea hatua nyingine.
Okay.
Kwa sababu hata wewe ukiangalia sawa, kuna sehemu Mungu alipokutoa.
Okay.
Umesikia? Yawezekana labda ulikuwa na mambo fulani ambayo ulikuwa unafanya kwa nyuma, ila sasa hivi unafanya tofauti. Unaona? Kwa hiyo tunaangalia kwamba Mungu ametutoa sehemu gani? Ametutoa kwenye dhambi, ametuleta ametutoa kwenye giza, ametuleta kwenye mwanga. Unaona? Kwa hiyo niliamua kutengeneza hiyo nyimbo kwa sababu Mungu amenitoa sehemu fulani, yani amenibadilisha. Kwa sababu ukiangalia hata verse ya kwanza jinsi inavyozungumzia, inazungumzia jinsi Mungu anavyotenda kazi. Hata verse ya pili inavyozungumza kwamba yani unapoamka asubuhi, unaposhinda jioni, Mungu anakuwa na wewe wakati wote. Kwa Mungu ametubadilisha kwa namna moja au nyingine.
Okay. Msikilizaji anapomsikia labda Elius Stephen amwelewe kama nani? Ukisikia tu Elius Stephen ni nani?
Msikilizaji anapomsikiliza Elius Stephen amuelewe kama ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, pia ni yani tuseme ni mhubiri kwa namna nyingine, kwa sababu sisi ni wahubiri ambao tunafikisha ujumbe kwa njia ya nyimbo.
Okay.
Ndio.
Okay. Uligundua vipi kama una kipaji cha kuimba?
Kipaji cha kuimba niligundua kitambo kidogo.
Miaka kama mingapi imepita hivi?
Unaona? Ni mwaka 2011, lakini baadaye nilikuwa sijajua kuimba vizuri.
11. Okay.
Unaona? Lakini baadaye nikaingia katika kikundi kimoja kinaitwa The Disciples of Christ, kipo pale Lamadi, na nikaendelea kujifunza.
Okay.
Lakini mtu ambaye alikuwa ananisimamia sana katika sauti na kunielekeza, kuna kijana mmoja anaitwa Lazaro John.
Yuko hapo hapo Lamadi.
Ya, yupo Lamadi, na ni mtu ambaye kidogo alijaribu kuniweka sawa, na jitihada zangu mimi binafsi ndo ziliponifikisha hapa nilipo.
Okay.
Ndio.
Jitihada binafsi. Changamoto gani ambazo umekutana nazo katika swala zima la uimbaji tangu mwaka 2011 mpaka leo tunapozungumza miaka 10 imeshapita?
Ndio. Changamoto zipo nyingi. Changamoto zipo katika yani kukatishwa tamaa, unaona. Changamoto zingine ni katika hali ya kiuchumi, kwa sababu unapohitaji labda kufanya kazi unakuta yani kiuchumi unakuwa uko chini kidogo. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kukupush kusonga mbele, unaona.
Okay.
Kwa hiyo changamoto zinakuwa ni nyingi.
Okay. Mchango wa familia wenyewe upo vipi katika kufanikisha kazi zako hii za uimbaji?
Familia inanisapoti.
Tangu ile mwaka 2011.
Ya, familia inapenda uimbaji na mamangu, yani nimezaliwa nikamkuta mamangu ni mwimbaji.
Aha.
Kwa hiyo tuseme tu uimbaji upo kwenye damu.
Na baba naye?
Baba naye alikuwa ni mwimbaji, pia alikuwa ni mhubiri.
Aha. Aha.
Kwa hiyo
Ila mpaka sasa bado anaimba
mzee haimbi, lakini mama bado anaimba, anaimbia kwaya moja ya Kisesa pale Lamadi.
Kisesa. Okay.
Ndio.
Na tangu hiyo mpaka hivi sasa labda tayari umesha tengeneza nyimbo kama ngapi tangu mwaka 2011?
Kuanzia mwaka 2011 yani tulikuja kutengeneza nyimbo tukiwa kama kikundi.
Mm. Okay.
Tulitengeneza nyimbo, tulitengeneza album ya audio pamoja na video.
Mm. Mhm.
Lakini sasa baada ya watu kutawanyika, kwa sababu kuna wengine ambao wameenda mashuleni, kuna wengine ambao wameenda makazini, kwa hiyo tumetawanyika, tumebaki watu ni wachache sana.
Okay. Mm.
Na nikaona sasa kuendelea kukaa kusubiri watu warudi, nikaona ni bora nikaendelea kufanya hii kazi mi binafsi, unaona.
Okay.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi nina nyimbo ambayo nimeshatoa ni nyimbo hii moja, lakini kuna project nyingi ambazo natarajia kuzitoa hapo mbeleni.
Okay.
Ndio.
Dakika ya 20 msikilizaji, nitarejea kwa baadaye kidogo kuweza kusoma ujumbe wako ambao umeweza kushiriki na sisi, ambao umeweza kushiriki na mimi kupitia namba 0736921921. Nitakwenda kusoma ujumbe wako. Elias, kwa hivi sasa teknolojia inazidi kukua na tumeona hata baadhi ya watu wamekuwa wakiwafikia tunasema mashabiki wao ama watu wao kwa urahisi zaidi kuliko ilivyokuwa zamani, na hata kupata mtu kazi zako.
Ndio.
Wewe umejipanga vipi katika kuitumia hii teknolojia hasa kwenye upande wa kimitandao, ikiwa ni pamoja na YouTube, Facebook na vitu vingine kama hivyo?
Mitandao kama hii hapo, nina YouTube channel yangu na Facebook account yangu ninayo na Instagram ya pamoja na WhatsApp.
Mm. Mm. Okay.
Lakini YouTube ukiingia ukiandika Elius Stephen au ukiandika tu wimbo kwamba kanibadilisha, utakutana na kazi zangu ziko pale.
Mm. Okay.
Ndio.
Malengo yako ni yapi sasa? Tunakwenda kumaliza mwaka na tupo mwezi wa 8, miezi michache imebakia kuweza kumaliza huu mwaka. Je, kwa hii miezi ambayo tayari imeshaondoka na hii ambayo imebaki, baadhi ya malengo ambayo ulikuwa umepanga katika mwaka huu, najua ni pamoja na huu wimbo kuweza kufikia watu, malengo ambayo ulikuwa umepanga katika mwaka 2022 yametimia kwa kiasi gani?
Ndio. Malengo ambayo nilikuwa nimepanga kwa mwaka huu yametimia baadhi, lakini nilikuwa nimepanga kwamba ndani ya mwaka huu kabla haujaisha nitakuwa niwe nimeachia nyimbo mbili.
Mm.
Ndio.
Nyimbo mbili. Lakini kwa hiyo umefikia nusu ya malengo.
Ndio, nimefikia nusu ya malengo, na kwa hiyo ile nyimbo nyingine niko kwenye maandalizi ya kuiandaa.
Okay.
Kwa hiyo nadhani kwenye mwezi wa 10 au wa 11 hivi naweza nikawa nimeiachia.
Na hizo changamoto ambazo ukutana nazo umejipanga vipi hasa mwaka unaoanza, ili unapopanga kama ni kazi tatu utakazoziachia basi ziwe hivyo? Umejipanga nazo vipi kukabiliana nazo?
Changamoto, unajua changamoto huwa hazikosi.
Mm.
Changamoto unaweza ukasolve changamoto ikatokea changamoto nyingine.
Mm.
Kwa hiyo tunakabiliana na changamoto, ikitokea pale changamoto tunakabiliana nayo, tunamalizana nayo.
Mhm.
Ndio tunaendelea na safari.
Mhm. Kila siku panavyozidi kukucha, jua linavyozidi kuchomoza, tunaona kunakuwa kuna mabadiliko sana sana.
Ndio.
Na hata ukija kufikiria ama kutazama kwaya za miaka ya nyuma iliyopita ni tofauti na sasa, na naamini ni tofauti pia na ambavyo miaka ya mbele itakavyokuwa.
Ndio.
Katika hili, je, unaona labda kwenye upande wa kwaya, hasa kwa upande wenu, mnahisi inaweza ikawaathiri kwa namna moja ama nyingine, ama mabadiliko haya ambayo yanabadilika kwenye upande wa kwaya hawezi yakaathiri kitu chochote?
Hayawezi kutuathiri kwa sababu mwimbaji wa aina yoyote ni mbunifu.
Mm. Okay.
Kwa hiyo yani anapoangalia mazingira anaimba kulingana na mazingira jinsi yanavyoenda.
Mm.
Yeah.
Aha, kwamba jinsi hali inavyomtakiwa yeye kwenda ne anakwenda hivyo hivyo.
Naye anaenda hivyo. Anaenda na hali anaenda.
Sababu naona kuna baadhi ya vitu ambavyo labda vilikuwa vitakiwi katika miaka hiyo, ikionekana kwamba si sahihi kwenye uimbaji wa kwaya, lakini kwa sasa hivi vinaruhusiwa, si ndio?
Ndio.
Aha. Basi sawa, labda tukienda kwa kumalizia malizia, vipi mmejipanga vipi katika upande wa album?
Kwa sasa bado sijajipanga kuhusiana na swala la album.
Mm.
Kwa sababu mi bado ni mchanga, bado sijawa mkubwa, kwa hiyo nazidi kujitafuta.
Okay.
Kwa nataka nitoe tu hizo single single.
Okay. Aha. Basi sawa vizuri. Msikilizaji, utaendelea katika sabato zingine zinazokuja, utaendelea kupata nafasi ya kuwa unasikiliza wimbo wa Elius Stephen wa Kanibadilisha, japo kwa sababu hapa ndipo nyumbani, naamini kazi zingine ambazo zimebakia, hasa kazi yake moja ambayo alikuwa anatakiwa ikamilisha katika mwaka huu, zikikamilika, hapa ni nyumbani ataleta, utaendelea kupata nyimbo nzuri kabisa kutoka kwa Elius Stephen. Nyimbo, mtu anapotaka kutunga nyimbo anakuwa anaangalia matukio ambayo yamemtokea maishani, ama inakuwaje kuwaje katika uimbaji?
Katika uimbaji upo wa namna nyingi sana. Mtu anaweza akatunga wimbo kutoka katika Biblia.
Okay.
Anaweza akatunga wimbo kutokana na matukio ambayo yanatokea katika jamii, au anaweza akatunga wimbo kutokana na hubiri ambalo mhubiri amehubiri kwa siku hiyo. Kwa hiyo unaweza ukakuta mhubiri akahubiri hubiri zuri likakugusa, kwa hiyo likakupelekea ukapata idea, sawa. Baada ya kupata idea unaingia kwenye Biblia, unaangalia, unalinganisha yale maneno, unapata kitu pale cha kuweka.
Okay.
Ndio.
Sawa, kwa sasa hivi tunapoendelea kusikiliza, kuna watu ambao ungependa kuwashukuru ambao wameweza kufanikisha wimbo huu wa Kanibadilisha, ukawapa shukrani za kwao.
Kwanza kabisa napenda kuwapa shukrani mashabiki ambao wamesapoti kazi yangu kwa namna moja au nyingine, kwa sababu nilivyoweka YouTube kidogo ni yani walinitia moyo, kwa sababu nyimbo imeangaliwa na watu kidogo inaridhisha. Shukrani zingine napenda kushukuru watu ambao wamenipa support katika kufanikisha kurekodi audio pamoja na kurekodi kushuti video.
Okay.
Pia napenda kumshukuru director wangu Abiero ambaye amefanikisha kazi hii hapo mpaka hapo ilipofikia. Pamoja napenda kumshukuru producer wangu GK Studio ambaye amefanikisha swala hili hapo.
Okay.
Ndio. Pamoja napenda kumshukuru Lois Bahati ambaye nimeshiriki naye katika wimbo. Ndio.
Sawa, Steven, nakuona bado kijana. Umeshaingia kwenye ndoa?
Bado sijaoa.
Kwa nini bado?
Wakati ukifika tutaoa, kwa sababu bado tuna, ndio wakati ndio huu, lakini kuna mambo ya kurekebisha kidogo.
Wakati ndio huu. Kama yapi?
Kwa sababu unajua kwenye swala la kuoa ni swala pana sana, kwa hiyo inatakiwa ujiandae kiakili na kimwili pia.
Okay. Aha. Na lazima pia hata upate mwanamke ambaye atakusupport kwenye kazi hizi.
Kwa hiyo ndio.
Sio ambaye atakuangusha tena. Mipango unayoipanga inafeli.
Unaweza ukaoa mwanamke afu baadaye na ndii zako zikadondoka kabisa.
Okay.
Ndio.
Aha. Sawa, msikilizaji, tutakwenda pia kumsikia kidogo Steven akiimba hapa live, japo hata kwa dakika moja tu, si ndio eh?
Wimbo huo huo.
Huu au kuna mwingine ambao unataka kutuimbia?
Nyimbo zipo nyingi.
Zipo nyingi.
Ndio.
Basi tungependa huu ambao tunausikia.
Sawa, mna shida.
Ehe, kwa hiyo tutakwenda nao. Subiri.
Bunda FM.
Ewe Mungu wa mbinguni, ndiye Mungu wa ajabu,
Twende.
Uliyeniangazia mwanga moyoni mwangu, jua litokapo asubuhi na lizamapo jioni, la utangaza ukuu wako, hakika wewe ni Mungu mkuu. Kanipa uhai niishi duniani, Mungu kanibadilisha, Mungu amenibadilisha, kanipa hekima ya kumjua Mungu yeye pekee, kanibadilisha, Mungu amenibadilisha,
Kanipa maarifa ya kumtumikia Mungu.
kanibadilisha, Mungu amenibadilisha.
Bunda FM.
Kila ninapolala usiku na ninapoamka asubuhi na ninaposhinda jioni, yuko pamoja nami, ananiongoza kwenye njia iliyo njema. O Bwana, sitomwacha maishani, kanipa uhai niishi duniani. Mungu kanibadilisha, Mungu amenibadilisha, kanipa hekima ya kumjua Mungu yeye pekee, kanibadilisha, Mungu amenibadilisha.
Wow, safi. Hongera sana bwana. Nimesikia sauti humu kama kuna sauti ya kike hivi.
Ya ni Lois Bahati.
Ni ya nani huyu? Royce. Hongera sana.
Ambayo
Mbona hajafika?
yuko mbali.
Yuko mbali eh?
Ya, yuko mbali kidogo.
Okay. Hongera sana, ameifanya wimbo uwe na ladha nzuri sana.
Ndio.
Tunapokwenda mwishoni mwishoni, labda una kipi cha kumalizia basi katika siku ya leo kwa mashabiki ama mtu yote ambaye anakusikiliza siku hii ya leo tarehe 13 mwezi wa 8?
Kitu ambacho napenda kumalizia ni support kwa mashabiki ambao na wasikilizaji ambao wanaendelea kunisikiliza. Waingie kwenye akaunti yangu kwa ajili ya kusupport kazi yangu. Pia naomba kama kuna mtu atajitokeza kwa ajili ya kunishika mkono ili kufikia malengo ambayo mimi nimeweka kwa ajili ya kazi hii hapa ya Injili. Ndio.
Okay. Sawa, labda kwa mtu ambaye angehitaji wimbo uweze kumtumia namba, unaweza kutoa ama la?
Ya,
Namba ya kwako ya mawasiliano?
ndio namba ya mawasiliano.
Okay, ama kwa jambo lingine lolote?
Ndio.
Okay, sawa, kwa basi taja namba.
Namba ni 0767 42 67 05.
Rudie tena taratibu.
07 67 42 67 05.
Okay. Elias, ni kushukuru sana kwa muda wako na Mungu azidi kukupa nguvu na hatimaye kuweza kufikia malengo yako makubwa ambayo umeyapanga.
Ndio. Ndio.
Karibu sana.
Sawa, nashukuru sana, nashukuru sana.
Okay.
Kanibadilisha, Mungu amenibadilisha,